Mtazamaji wa Bona TV, nipo Kivule, nimekutana na Mama Hussein, mama ambaye mwanaye ameweza kupata matatizo ya kuweza kupoteza taswira ya sura yake kutokana na kuondolewa fuvu katika kichwa chake kutokana na matatizo ambayo ameyapata. Mama, kwanza pole sana.
Asante, nashukuru. Za nyumbani.
Salama sana. Kwa mtu asiyekufahamu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Doto Salumu, mkazi wa Kivule, mtoto Mzaramo au Mama Hussein. Hussein mwanangu kama unavyomuona, kupata ajali toka mwaka juzi 2021. Kupata ajali usiku, alikuwa anaendesha bodaboda, alikuwa na ajali yake na abiria zake. Baada ya kufika hapa Malea frame 10 na mwenzake alikuwa anatokea njia ya ndani kwa Kichonge. Alipotoka na huko ndo alipomwingia. Wakati anatokea huko, alipokuja alikuwa na abiria wawili kawapakia. Baada ya kupita pembeni pembeni, kwa sababu wale abiria aliwapakia walikuwa wanahitaji mahitaji, baada alifikiri labda frame ziko wazi na mahitaji, kumbe alikuwa anajenga. Basi katika kupoza mwendo yule mwenzake alipomwingia ndo hapo Hussein alipata ajali hiyo, alidondoka chini. Dondoka chini, wakamchukua wakamkimbizia hospitali ya rufaa hapo Kivule, wanaita Amana. Na wale madada waliumia, walishonwa, lakini wao hawakupoteza kumbukumbu, ila baadhi ya vitu nao walishachukulia. Unajua kunapo ajali mitihani mingi inatokea Nilipofika pale hali nimkuta mwanangu kule, hali ilikuwa ngumu.
kabisa.
Wakaniambia hapa haiwezekani, tunakupeleka Amana ya Ilala. Kwenda pale pia pale imeshindikana. Nasema ilikuwa kesi ya mguu tungeimaliza kwa sababu mguu ulivunjika pale pale. Ndio tukaenda zetu Muhimbili. Kufika Muhimbili kuna vipimo, akaonekana kichwa ndio kilichoumia kama hapo unavyopaona. Kwa hiyo wanasema daktari anasema ubongo ambao ulivimba kwa kunusuru, kwa sababu ubongo unataka hewa, alivyoniambia. Ndio ametoa hilo fuvu. Mpaka hapo mwanangu fuvu hilo hana. Kwa hivyo Hussein hana kumbukumbu. Ila baada hapo niwauliza, yeye mwanangu fuvu hana, ataishi vipi? Akanambia baada akikaa sawa, Mungu anapomjalia tutamtengenezea fuvu mfumo, tuna simenti yenyewe ambao wanajua wenyewe madaktari, mimi siwezi kujua. Watamfanyia tena operation, watamunyanyua wenyewe na pole pole, mwanao atakaa sawa. Nikauliza na kumbukumbu, anasema kwa uwezo wa Mungu kumbukumbu Hussein itarudi, lakini kumbukumbu yake utasahau sana mwanao kwa sababu kaumia tena kaumia, lakini kumbukumbu itarudi pole pole. Na mguu kama unavyoona umeunga, lakini umeunga vibaya, mguu unahitajika uwekwe chuma. Lakini kwa sasa hivi bado aliniambia unaweza kumkanyagisha, hautovunjika, ila umeunga vibaya. Kwa hiyo Hussein ndo hapo mpaka sasa kujitambua.
Toka amepata matatizo Hussein mpaka hivi sasa takriban ni miaka mingapi?
Toka 2021. Ana mwaka sasa una miezi 6 au unaingia na wa 7.
Okay.
Mpaka sasa hivi hapa nilipo changamoto yangu ilinikuta, na mpaka hivi hapa nilipo yani mahitaji sina, maisha magumu. Mgonjwa anahitaji kula, mgonjwa anahitaji hospitali. Na miezi 4 sijarudi kliniki, na tarehe yangu pia ni kesho. Nirudi kwa sababu mgonjwa unavyomuona huyo huwa anashikwa degedege asipopata vidonge.
Okay.
Tatizo kichwa ndio kimeumia sana. Kwa hiyo nikipata degedege inabidi nirudi tena Muhimbili au kuna vidonge, kama siku tarehe yangu haijafika nikanunua. Ila nashukuru wakati mwingine na bima, bima yake pia ndo inaisha mwezi huu. Lakini nashukuru, lakini changamoto Tanzania wenzangu kama nisikia mimi changamoto usafiri, mahitaji ya nyumbani, mgonjwa anahitaji kula, anahitaji pampers. Sababu mpaka sasa hivi kubadilisha hapo, mbadilishe nguo tu, mbadilishe, yani vitenge vangu vinakwisha, kanga zimekwisha. Kwa hiyo nahitaji msaada wa chochote mnachojaliwa, mwenye chakula, mwenye hela, mahitaji kama ni ya mwanadamu, mimi naomba msaada wenu.
Na gharama za kliniki labda zinagharimu kiasi gani kwa ndugu yetu Hussein?
Kwa huku dereva ananichukua 60,000 kwa sababu ukifika Matibabu ya pale sijajua mpaka sasa hivi, ila kesho nikienda Mwenyezi Mungu akinijalia niwaulize mpaka sasa hivi inakuwaje, gharama shilingi ngapi.
gharama za matibabu yani.
Nikishapata gharama za kule ndo nitajua nirudishe mrejesho kwa ambao wanaonisikiliza, watunajua wanisaidie vipi. Lakini sasa hivi nikisema gharama shilingi ngapi, kwa sababu siwezi kujua. Hata hapo mara ya kwanza mpaka nimetolewa, mpaka nilipokaa mwezi mzima Muhimbili, nilirudi na 3,500,000. Lakini kwa sasa hivi siwezi kujua kwa sababu sasa huu ni awamu ya pili. Awamu ya kwanza imeshapita. Kwa hiyo naomba Tanzania wenzangu mnaoguswa, naomba msaada wenu nisaidie, pia na maombi yenu. Maana maombi na dua Kwa pande zote zinahusika, mtu anajua kwa imani yake, naomba msaada. Maana dua kwa Mungu ni kubwa sana. Kwa hiyo ndio hivyo changamoto inanikuta.
Umezungumzia swala la bima kwa ndugu yetu, labda bima yake inagharimu kiasi gani kwa mtu asiyefahamu na anayetaka labda kumsaidia?
Kwa bima siwezi kujua mtu uwezo wake bima anakata shilingi ngapi, kwa sababu mimi toka hivi nilivyo sijawahi kumkatia bima mwanangu au mimi mwenyewe. Sijui bima zinakataje au zinakataje, sisemi uongo, sijajua. Ila atakayemkatia bima uwezo wake Mwenyezi Mungu atakayemjalia, basi mimi nitashukuru. Pia unakuwa ni msaada mkubwa sana. Atakuwa amenisaidia kitu kimoja kwa mama nyingine. Nikiwa na bima nitagharimu hospitali. Na atakao nisaidia, kwa sababu akinisaidia hela sawa nitakuwa nayo, nitafanya matibabu hospitali. Lakini kama watanipa msaada mkubwa wa kupata chombo chote changamoto ambao kinachotea hesabu kwa siku, yani na imani sitetereki. Kwa sababu pesa nikipata kwa mara moja na itaenda vile vinatoka, haingii tena.
Okay.
Lakini kwa kitega uchumi chochote kitanisaidia mimi, mgonjwa wangu, naye Mungu atapomjalia na ufahamu wake. Huyu mwanangu sitomtembelea kinyume chochote, mwambie mwanangu haki yako hii nitakusaidia. Ndio hilo ombi langu, naomba.
Labda gharama za usafiri kutoka hapa Kivule mpaka Muhimbili zinagharimu kiasi gani?
Kwa hapa huku kwetu kidogo ni hatua, wananichukulia 60,000 kwa sababu gari ikusubiri mpaka upate huduma unarudi.
Okay.
Na mazoezi nimeambiwa lazima, kwa sababu hivi kama unavyoona ukisema kama asipofanya mazoezi kashakaa muda mrefu viungo vyake vinakakamaa. Kwa hiyo kama sijafanyia mazoezi hata operation utakuwa mgumu, hatamfanyia.
Okay.
Na viungo vyake vikikaza pasipo mazoezi utakuwa mzito, utakuwa mzigo kwa sababu atakuwa kashalemaa. Sasa inaniumiza sana roho yangu. Mwanangu apate ulemavu wa utu uzima, wakati vinginevyo vinawezekana. Japokuwa havijanitokea lakini ndo kama vishaanza. Wapo wenzangu wengine wananiambia mimi nilikupo hivi, yani watoa ushuhuda wamenyooka. Na mimi na imani Mwenyezi Mungu akija mwanangu na mazoezi kwa wakati anaweza akanyooka. Kwa sababu anaambia hivi vyalivyo kumbukumbu wana, lakini viungo vyake vikiwa sawa anatembea na atanyanyuka, nitakuwa nazunguka, sababu akiweza kunyanyuka akiona hivi hivi huenda hisia itamjia kwa namna moja nyingine, anaweza akarudisha kumbukumbu zake. Kwa hiyo ndio kilio changu ninachoomba kusaidia. Anayeniona yote, ananisikiliza, nahitaji msaada wake.
Umezungumzia swala la mazoezi. Je, kwenye swala la mazoezi huwa ni mnalipia ama ni wamewapa tu free?
Mazoezi kule unalipia kama huna bima. Ukiwa na bima inakuwa 5,000. Lakini kama huna bima ndio hivyo unalipia. Ukiwa na bima basi ulipi, bima si inakuhudumia.
Na toka mmepata haya matatizo ushawahi kumpeleka kwenye mazoezi?
Ni siku moja tu mpaka leo sijarudi tena kutokana sina uwezo wa kurudi tena. Na kila siku nikienda Muhimbili sisitizo lao ni hilo, mazoezi.
Mazoezi. Na gharama za mazoezi ndo zinakuia ugumu.
Na usafiri kutoka na hapa pia bado inahitajika kichwa hichi daktari amuone. Kwa sababu naambia wakati mwingine degedege linarudi.
Okay.
Sasa unakuja kufuata dawa, tunahitaji mgonjwa tumuone kafikia hatua gani. Maana kama hivi ulivyoona hapa na hivi alivyo, wenyewe wanajua tufanyeje na hizi dawa tunazompa na kwa nini hali inarudi.
Kabisa.
Wao ndo wana upeo kuliko hata mimi ninokaa na mtoto. Sasa bado nashindwa. Sasa ninapokaa nyumbani bado roho yangu inaumia. Mimi sina uwezo wa kumtibia Hussein. Nina uwezo wa kumuogesha, kubadilisha nguo, kumfulia, lakini matibabu mimi siwezi ya Hussein. Sina kipeo huo. Upeo na madaktari. Na nawashukuru moyo wako vizuri. Wako vizuri kwa huduma.
Sasa Hussein ni mtoto wako wangapi kwenye familia?
Hussein hawa nizao nimezaa mara tatu kwa watoto watano, lakini sasa hivi nina watoto wanne. Dada zake wako mapacha na hawa wako mapacha. Yuko Hussein na Hasani.
Kwa mpaka hivi sasa una watoto wanne.
Wanne, wanawake wawili, wanaume wawili.
Na hapa mnapoishi ni kwako ama mmeweza kupanga?
Hapa mimi ni kwangu, namshukuru Mungu. Hilo ndo namshukuru. Ningekuwa kwenye kupanga sijui ingekuwaje. Lakini hapa nashukuru ni kwangu, namshukuru Mungu.
Na hapa nyumbani huwaga mnaishi wangapi? Kwa wangapi?
Hapa mimi naishi mimi peke yangu. Huyu mwenyewe Hussein alikuwa kashaanza kujitegemea, alikuwa kashapanga chumba chake, lakini Hussein hajawahi kuoa wala kupata mtoto. Lakini hapa naishi mimi, nafanya biashara zangu, mimi nauza samaki wa kukaanga. Naenda zangu feri, nachukua samaki na kuja kukaanga, nauza. Lakini baada ya kupata matatizo haya ndo Hussein nimekuwa naye, na hata babake kupata matatizo haya ndo maana niko naye. Babake yupo kwao na mimi niko kwao, tulishaachana muda mrefu sana.
Okay.
Lakini Mwenyezi Mungu kapitisha shani yake au tufanye heri yake. Mungu hakosei. Hapa tuko wote, ndio maana hivyo. Ila mama yangu mzazi nakaa naye, bi mkubwa hapo.
Zena mwanangu huyu hapo, mara nyingi nakuaga naye.
Nini ombi lako kwa sekta mbalimbali ambazo zinakutazama, kwa serikali pia na kwa Watanzania ambao wanakutazama, ni kitu gani ambacho labda wewe unahitaji kwa hivi sasa?
Mimi nahitaji msaada Watanzania wenzangu, serikali na yoyote. Najua Tanzania ndo ndugu zangu, serikali pia ndugu zangu. Naomba waguswe, wanisaidie kwa hili ninaloliomba. Naomba wanistiri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Naomba wanisaidie, sina namna. Mpaka hapa nilipofika, yani nimezidiwa. Nasema kama nimekosea hivi naomba mnisamee, maanake muda mrefu nazidiwa mpaka kuongea, wakati mwingine na kwa mengine kichwani haingii. Yani napoteza mwelekeo. Kwa hiyo naomba mnisamee kama nimekosea. Naomba Tanzania wenzangu mnisaidie. Serikali kama mnaniona, na imani mnaniona, naomba pia msaidie wenu, kwa sababu na nyie pia ndio kipaumbele.
Operation yake ilifanyika siku ngapi?
Operation yake alipata ajali ile usiku. Asubuhi mpaka kupata changamoto ya Muhimbili. Mpaka jioni tena tulipomwacha kule. Kwa na imani alipata siku ya pili yake.
Siku ya pili yake. Ina
Lakini Mungu anamlinda.
maana operation ilichukua siku moja.
Ulichukua siku moja kwa sababu ile usiku mpaka asubuhi tufika pale Amana, mpaka kufika Muhimbili, mpaka jioni na imani 12:30 Muhimbili pale. Ndio isha saini wako ndo operation, walipe karatasi, wape ndugu, yani wasome. Shukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu nilimkabidhi Mungu na nilirudi. Kwa kweli siku hiyo niliambiwa asubuhi mimi sitarudi Muhimbili, mwanangu simfuti. Lakini kwa uwezo wa Mungu au dada zako na mama tuende Muhimbili. Watu wanakufuata wewe sio sisi. Lakini tegemeo na imani yangu Mwenyezi Mungu anisamee. Nilikofika siku, lakini Mungu asubuhi mwanangu nilimkuta. Na niliambiwa Hussein Shabani mzazi wake ndugu alete chai. Kwa chai aliingia ndani. Asubuhi aliingia ndugu yangu kwa sababu na sisi pia tuko wawili. Lakini mchana niliingia udini nilimkuta mwanangu. Nilimkuta naye kweli nilishukuru Mungu. Ukienda ovyo ovyo mtoto wako sikuweza kumjua, lakini chako ni chako.
Kweli.
Nilikijua na nilimkabidhi Mwenyezi Mungu mpaka hivi hapo unapomuona.
Na chombo ambacho Hussein ambacho alikuwa anatumia ambacho ameweza kupatia matatizo haya kilikuwa ni cha kwake ama cha mtu tu binafsi?
Cha mtu binafsi. Alikuwa anafanya kazi, anampelekea hesabu wenyewe kwa makubaliano yao.
Baada ya matatizo haya labda naye pia ameshirikiana naye vipi?
Baada ya matatizo haya nashukuru nilipokuwa Muhimbili aliniletea 100,000. Ndio nilimsaidia kwa matibabu, lakini mpaka leo sijamuona. Yani aje hapa aje kumwangalia ambao alikuwa anampa chombo chake.
Okay, kwa toka alivyotoa tu ile 100,000 pale hospitali ndio ilikuwa mara yako ya mwisho kumuona.
Hapa alikuwa kaja sijui ndugu yake yule dada yake, lakini yeye hapa mimi sijamuona aje.
Na hauna mawasiliano naye?
Basi sina mawasiliano kwa sababu nilikuwa na mimi pia akili yangu ilikuwa haiko sawa. Kwa sababu hivi unavyoona sauti mimi inatoka, lakini hicho kipindi cha mwanzo kuongea kwa nguvu yani nilikuwa nashindwa. Nikigeuka hivi nashikwa na donge siwezi kuongea. Lakini kwa vile sasa hivi mwanangu japokuwa bado, lakini moyo wangu bado una imani nzito kwa sababu mwanangu kidogo naona Mwenyezi Mungu anamnyanyua.
Sawa sawa.
Na mimi sijali kwa nini hakuja kumuona, siwezi kujua imani yake. Na mimi ndo wakumtakia hali, sio mimi nimtafute mtu. Hapana.
Kweli.
Akinisalimia hata leo nitashukuru, sitoka kinyongo. Na angekuja hapa hata kama hana, mimi nashukuru. Kwa yoyote, hata kwa sasa hivi mtu kama akinipa pole, nashukuru alhamdulillah, kanikumbuka kunyanyua sauti yake tu.
Sawa sawa.
Usijali sana kitu, na utu pia unasaidia.
Okay, kwa Tanzania ambao labda wanataka kukuchangia ama kukusaidia kwa namna moja ama nyingine, wapitie njia gani ama ili waweze kufikisha msaada wao kwako?
Njia kuna namba zangu za simu 0782 50 52 08.
Rudia tena.
0782 50 52 08. Jina tatokea Halima Kondo.
Halima ndio jina ambalo litatokea.
Kondo.
Sawa sawa. Mbali na labda msaada wa pesa na Pampers, ni kitu gani ambacho labda kingine labda unahisi kwamba watu wakikusaidia kitakupa nafuu katika kumuuguza ndugu yetu?
Wote vitanipa nafuu kwa sababu kama unavyoona nguo hizo hapo, yani nafua, sabuni kwangu isikose. Pesa pia ndio uwezo kununua sabuni pasipokuwa na pesa. Yote muhimu kwangu mimi.
Sawa sawa mama.
Yani nitashukuru yote. Pampers pia utakuwa nigomboa moja namna nyingine. Pia nitapunguza kufua. Kisa sina jinsi. Muda wote mgonjwa kama unataka usafi. Ukimwacha huyo utakuwa mtihani.
Na toka amepata matatizo haya Hussein alishawahi kuongea hata siku moja?
Yaani mwanangu sijapata kauli yake. Laiti anipe ishara tu. Aina yoyote.
Labda amejisaidia au kuna nini, Hussein hajaweza. Ila mimi mwenyewe kwa vile ni mzazi najua changamoto, hapa amejisaidia, hapa njaa inamuuma, hapa namlisha ameshashiba, hapa kachoka nimnyanyue. Najua.
Na sasa hivi Hussein ana umri gani?
Ana miaka 27.
Ana miaka 27.
Kazaliwa 94 mwezi wa 12.
Na wakati matatizo haya yanamkuta alikuwa na umri gani?
Ndio mwaka juzi, mwaka 26 na. Mwaka huu ndio katimiza 27.
Okay.
Tarehe 28 mwezi wa 12.
Waswahili wanasema kwamba hujafa hujaumbika. Mama Hussein leo ameweza kukumbwa na matatizo baada ya mwanaye kuweza kupata matatizo ya kuweza kupoteza taswira ya sura yake. Leo anakuja kwetu na kuomba msaada ili mradi tu mwanaye aweze kupata afueni. Wewe Mtanzania ambaye unaweza kututazama kupitia Bona TV, basi hii unaweza ukawa ni njia rahisi ya wewe kuweza kumsaidia kijana huyu naye akaweza kupata afueni kutokana na hali ambayo anayo, lakini pia tukamsaidia mama huyu ambaye anataabika na changamoto nyingi ambazo umeweza kuzisikia akielezea masuala ya mazoezi na masuala ya matibabu kwa ujumla ya Hussein. Mimi ni Tevida Mswahili, nilikuwa nakuwasilishia tu kutokea huku Kivule. Nyuma ya kamera yuko Director Alon. Siku njema.